Esther Masanja, naishi Majengo Nzega.
Tueleze msiba wa mzee ilikuwaje kuwaje mpaka amefariki? Mzee alianza kusumbuliwa na nini kwanza?
Alianza kusumbuliwa na shida ya tezi dume. Amekaa muda mrefu bila huduma mpaka alianza kutoa funza sehemu za siri, na ndipo nilipowatafuta hawa watu wa kunipa msaada na kunisaidia, ndipo nilipowapata, ndipo walipofanya shughuli ya kuanzia mwanzo mpaka mwisho kumpeleka hospitalini. Kuanzia wamempeleka hospitalini, wamemhudumia mwanzo mpaka mwisho, mpaka hata wamemtoa hospitalini wakamrudisha nyumbani wao wenyewe. Wamemrudisha nyumbani. Baada ya kumrudisha hapa nyumbani, ikananhii amekaa kama wiki moja hivi, hali ikaanza kuchange, akawa anatapika damu na mkojo ukabadilika ukawa usaha. Bado nikawasiliana nao, hawakunitupa, wakawa na mimi bega kwa bega mpaka dakika ya mwisho. Mpaka hata jana hali ilichange, akawa anatapika sana damu na mkojo ulikuwa unatoa usaha. Hawakunitupa, wakaniambia tafuta usafiri mpeleke mzee hospitalini. Nikawaambia sina chochote, hata hela ya usafiri sina. Wakanitumia, wakaniambia hela hii hapo, naenda katafute bajaji mpeleke mzee hospitalini. Sasa jana ilikuwa ni jioni, kwa sababu anatuma hela muda umeenda. Sasa nikasema nitamuandaa asubuhi. Asubuhi nimeamka, nimechemsha maji, nimemuogesha, nimemaliza kumuogesha, akawa anatapika vitu kama damdamu. Sasa ile natoka kwenda kutafuta usafiri, narudi na bajaji nyumbani, tukawa tumekuta mzee tayari anaishiria. Ile tunamnyanyua, tunamweka sawa tayari kwa kumpeleka hospitali, mzee akawa amefariki.
Na alianza kuugua lini labda?
Ana muda mrefu, hata mwaka amemaliza.
Ndio. Kwa jitihada hizi walizozionyesha hao waliokusaidia unawaambia nini?
Kwanza Mungu awabariki sana, cha kuwalipa sina. Wamejitahidi sana kadri ya uwezo wao, yeye pamoja na madaktari wamejitahidi sana, lakini Mungu kampenda zaidi. Kwanza nawashukuru sana, Mungu awabariki, awape maisha marefu na waendelee na moyo huo huo wa kukaa nasaidia watu.
Sawa.